Munaenea bien, njoo hesabu walikuwa wanataka. Mekufika pale wanakamata baine tu wewe banakukataa. Alo? Banakukatala na uko pale present. Wewe ifo ukataliwe, batafute mwingine wa kujaza pale watano. Na japo uko pale. Unaona ile maisha ni normal. Mm? Sifa kwa Yesu milele. Mm? Bwana iko na haja na mtu mmoja. Haiwezi wezekana. Kila siku ya tano unapokeaka pesa. Haukunyake pombe, haufatake mwanamke, me kila Monday kati yako inakuwa decline. Hamuna tachi 10. Unadhani zinaenda kawa? Sifa kwa Yesu milele. Ni vifungo vinafunga watu. Na watu wiko makanisa katika hii hali. Hakuna siku mi dolari inaweza lala mkadi yako ifanya mwezi. Satu zinaingia, njo mabawa sasa zinakuya, njo maprobleme zinaanza mpaka ziishe, njo zipumue. Haiko kawaida, unafungwa maisha. Lazima ukutane leo na Kristo mkombozi akukomboe. Haleluya. Mungu mnaona kama kuna watu unakutana wao uko unazania kawaida, ndio maana haupende kuomba. Bakisema maombi iko mkanisa, wewe haujali. Wewe ni kutelefone tu kuchate. Esko unajua siku ulizaliwaka nyele yako balipelekaka wapi? Amen. Hauna habari. Wakati ulizaliwa, yawezekana shangazi wala muyomba wala tate, maji balikukogeshaka ya kwanza, hujue alifanyaka nini. Wakati ulizaliwa kitofu yako inakatika. Kuna wenye biko hapa bitofu yao iliendaka chini ya kahala. Kuna wenye bitofu yao saa hii iko muviuno ya mashangazi yake, kusudi wewe maisha yako ifungwe lote. Kisha banakwambia uache mabaya uokoke, hautaki, unaona kawaida. Amen. Sifa kwa Yesu milele. Lazima mtu mmoja afunguliwe siku ya leo. Mungu iko na lazima ya mtu mmoja afanye nini? Akifunguliwe katika siku ya leo. Amen, amen. Kuna watu maisha yao iko bloke. Uko mkanisa, unakuwa unaimba hapa ndio unaimbaka, repetition uko zake, kikundi ya mama unakuwaka, lakini acha nikwambie vitu vinakatala. Usivione kawaida. Kubali leo kutane na Yesu. Kubali leo kutane na Yesu. Hakuna mtu anaweza kukufungua mpaka Yesu mkombozi, mpaka Yesu Mgalilaya, mpaka huyu Yesu Mnazareti. Huyu tu anaweza. Shangazi hataweza, wazungu hawataweza, hata wakupe food stamp, hata wakupe tax, ni bongo. Atakayekufungua ni Kristo mkombozi. Haleluya. Yo, waliopewa neema walikataa neema yo. Hey! Hey, waliopewa neema walikataa neema yo. Maseke. Oh, waliopewa ufungulivu walikataa neema yo. Hey, waliopewa neema walikataa neema yo. Oh, tunangoja Baba, hiyo ahadi zako. Yesu kwa mama. Oh, tunangoja Baba yo, hiyo ahadi zako. Sifa kwa Yesu milele. Unakutana kuna mtu yuko mkanisa, kuna mtu anaishi hapa Ulaya, tangu alifikaka akinunua koti anatafutaka ile ya $15.
Pale sasa.
Hakuna siku na wewe unaweza nunua koti ya $200 na ujivalie bongo. Uko nani kawaida? Ulishajiacha watu wengine ndio unazania. Vile vyote Mungu anavifanya vikuwe yako, lakini kuna vitu vinafunga maisha yako. Ukitanunua chemise mpaka utume Afrika kule wa senki na mawi dolari, chemise ya mzuri ya $100 hauwezi kuivaa, unafungwa.
Kabisa.
Haleluya. Kwako wewe mabazerishe iko sio nishachia tu ni bengine. Juu ya nini? Uko na 10 dolari huyavalaka kubazerishe. Yo. Funguliwa leo kwa jina la Yesu. Lazima uvale. Mungu anakutakia mema, lakini shetani pamoja na mapepo ya familia pamoja na mandoki ya familia bana bloke maisha yako. Asema hata kama uko Kansas utasusuka tu.
Aya ya.
Ayetu mnaweza kuwa bafie munani mnyumba moja na kuna hata mama bashadote. Eh? Abiko humu. Bafie tano na mnafahamu mnatakata. Mkiweka mepe kape inaitika. Me hata umoya mnyumba ino ya mdoteka. Wao wanakamata kawaida. Sikubali kufunguliwa. Sema amen. Amen. Deliverance ni decision ya mtu. Kama wewe peka uya decide kumsogelea Yesu, kumkubali kama Bwana katika maisha, hauwezi funguliwa. Mchungaji kuna tangazia maombi, wewe huonekanaki na hauone mateso yenyewe uko hapo. Amen.
Amen.
Banakwambia kuingia mkanisa ndio kufunguliwa.
Hapana.
Ufungulivu ni kitu kingine. Tunaweza kuona kila leo hapa, lakini hapa nyuma kuna mtu mwenye hataki, na hapa kwenye niko naongea kuna mwenye iko nyuma yako, kuna mwenye alishasirika sahihi. Hapa niko nasema kuna mwenye iko nyuma yako, yuko anasema wewe baba, juu ya nini unatasaidia huyu? Juu ya nini unatasaidia? Nilishafunga huyu dada, nilishakataa basi mdote yake, nilishakataa sipatake kazi ya mzungu, nilishakataa. Juu ya nini unataka kumfungua? Lakini mimi nakutangazia wewe mwenye uko nyuma ya mtu, Bwana ana haja naye, toka. Mwache huyu, Bwana anamhitaji. Funguliwa katika jina la Yesu. Nasema funguliwa katika
jina la Yesu. Amen.
Piga shangwe na vigelegele yako. Haleluya. Unakutana mwingine mwanamke, kila mtoto yuko na watoto tano na kila mtoto na baba yake.
Pale sasa, pale.
Wewe uko unazana sasa ni mtu ya usharati. Si unafungwa. Mnazana kuna mwanamke anaweza furahia watoto tano kila mtoto na baba yake? Eh? Nyie ba mama, nani anaweza furahia hivi? Unakuja kukutana ulizala na huyu anakutoka. Unasema acha nione huyu wa pili, akose atakuwa msaada. Amen, amen. Uko nadhania akose wa pili ndio atakuwa kose wa kweli. Wewe unasitika naye anakulambika ingine mimi. Kuzala tu pale pale ku maternité na mnaachana mazima. Bale watu wa Mungu. Haiko kawaida. Unafungiwa. Neno ndio naambia mtu kweli. Neno ndio taa. Neno ndio njia. Sema amen. Bila neno huwezi kufunguliwa. Lazima kanisa liwe na kweli, maana neno ndio linafunguaka kanisa. Kuna watu biko mukanisa banahitaji ufungulivu, na utafunguliwa kama unajua unafungiwa wapi. Nyinyi mnadhani kuselibateri yote ndio kuselibateri.
Basi.
Utakuta mtu kuselibateri miaka na miaka.
Aya ya.
Makuta iko nayo. Kila kitu iko nayo. Mais hao wake nyinyi mnadhani nini?
Pale pale.
Eh? Abiko humu. Biko humu. Makuta uko nayo. Na saa ingine uko mtumishi wa Mungu. Na utongo zake, wewe unabakia tu vile haye.
Pale Achia pale baba.
Eh? Kwa huko naambia watu wa utongo zake.
Pale ndo kazani.
Makuta uko nayo. Haiko tena ile Afrika aseme hauna moyo ya kulunga. Gari uko nayo, konte iko mu makuta, mais mwanamke akuwake, biko aye, nyinyi mnaona ni kawaida. Ni kifungo ya buselibateri ile. Sema amena. Haiko kila buselibateri ni ya kweli. Ingine ni mikoshi ilikufataka. Kuna mtu mkizazi ya baba yako alikuwaka vile, sasa inakuchagula wewe, usio wako baki unajikunja pale saa imbwa mwenyewe na mkia.
Pale pale ni hatari.
Sema amen. Funguliwa leo mpendwa katika Bwana. Mungu akupe mke. Haleluya. Ni maandiko, ni neno la Mungu. Mtu hataishi peke yake.
Amen.
Ukishabakia vile uko nje, pata mwanamke. Haleluya.
Katika pokea ndoa katika kila kamba ilikufungaka uselibateri na ikata kama mtume katika. Amen. Haleluya. Nataka mtu mmoja asimame. Simama tu kwenye huko. Kanisa simameni. Mimi namaliza ujumbe, ulishanisikia?
Unaweza, unaweza, unaweza,
Haleluya. Haleluya. Mfamilia yako hakuna mtu anafanyaka miaka 50. Hakuna mtu anaeneza 50. Mu maisha yenu.
unaweza,
Kila mwenye anafika mu 49 akufe. Kila mwenye ataeneza 47 akufe, 50 hawezi. Ni vifungo. Leo wewe ufunguliwe, utaishi wewe, hutakufa kwa jina la Yesu.
unaweza,
Haleluya. Yo. Yesu. Kila siku unahitaji uache pombe, lakini vitu havikamate. Ni pepo ya familia. Uko mtumishi na uko naiba pombe, uko na fichama na pombe, ungali unatongoza na uko mtumishi. Ni pepo, lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Unaweza,
Oh! Haleluya.
unaweza,
Bwana amenituma magharibi ya leo nisaidie watu wawili. Kuna mtu anahitaji leo ufungulivu. Kama kuna mtu anahitaji deliverance, Bwana amenituma nikusaidie leo. Kuna mwenye kwa nyuma yako hatapenda ukuye hapa. Kuna mwenye kwa nyuma yako hatataka usogee hapa. Apende ufunguliwe. Yesu kama baba yasi ya baba soka. Nasema kuna mwenye kwa nyuma yako apende usogee hapa. Kuna shangazi iko nyuma yako. Kuna aliye nyuma ya mateso yako. Kuna aliye nyuma ya mateso yako. Nasema kuna aliye nyuma ya mateso yako. Kuna aliye nyuma ya mateso yako. Kuna mtu apende leo usogee hapa. Nataka ufunguliwe leo. Nataka ufunguliwe leo. Piga magoti yako kwa heshima ya Mungu. Piga magoti kwa rehema za Mungu. Umuoneshe Mungu mimi naitika leo. Deliverance ni decision. Yese kama barabashakasia. Merci Jésus. Baba asante. Watoto wako wanahitaji ufungulivu. Jamani, shetani iko nyuma yako. Kuna watu walifunga maisha yako. Ulipanda na vifungo toka Afrika. Leo ni siku yako ya ufungulivu. Sogea hapa usaidiwe. Watumishi wa Mungu, karibuni hapa. Wewe Baba, onea watoto wako huruma. Onea watoto wako huruma. Asante Yesu. Asante Baba sababu uko mwema. Baba, katika jina la Yesu, pokea ufungulivu wako. Yote ambayo ilifunga aliye nyuma mateso yako kuache kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu wako kwa jina la Yesu. Toka umwache huyu. Nani amekwambia kumfunga? Mwacheni huyu. Bwana ana haja Nyumba ya amani, pokea baraka kwa jina la Yesu. Oh Yesu kumweza. Asante kwa wema wako Baba, tunashukuru presence yako. Sikia pale kwenye huko, nataka achilia maneno mawili juu yako. Tangu siku ya leo ijulikane ya kwamba mtume amekugusa wewe. Kila kilio ulikuwa unalia, machozi panguzwe leo. Kila aliyesimama mbele yako, Bwana muweke chini ya miguu yako, mtembee juu. Vita vyako vimeanguka siku ya leo kwa jina la Yesu. Deliverance yako hivi tumefanya hatua imeanguka leo kwa jina la Yesu. Utalia tena. Umasikini ulikuwa nao imekuacha, balaa na mikoshi imekuacha, uselibateri imekuacha, kukosa kuolewa imekuacha, vita ya familia imekuacha, laana yote na mikoshi imekatika na iseta boso la milele kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa wema wako. Nashukuru kwa wema wako magharibi ya leo, sababu neno ndio inaleta ufungulivu. Ni wewe Yesu mfungulivu wa watoto wako. Kuna wandugu wako naishi wanateseka sababu haiko mateso walijikokotea, lakini ilitoka kuwa tate, ilitoka kuwa jirani, ilitoka kwa watu waliogusa mavazi yao. Wengine waligusa mafuta yako ya kujipagala, wengine walikusuka wakakuachia maovu, wengine waligusa kaleso yako, wengine walibeba sutia yako, wengine walipeleka kitepe yako. Mimi navunja ile kazi kwa jina la Yesu, nanyang'anya baraka yako na kurudishia yote ambayo walipeleka kitofu yako, nywele yako ambayo walikuiba, na sukuma moto huko iteketeze kwenye waliiweka. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Baba, mimi nakushukuru sababu uko mwema. Nawaombea watoto wako hawa. Kwanza uwasamehe dhambi na makosa yao. Pili, ukubali kutembea juu yao kama mwana punda. Maana Biblia inasema wakati punda ilifunguliwa, Kristo ulipanda juu ya punda ukashuka nao Yerusalemu. Tembea sasa juu yao, uwatembeze sasa Baba, uwabariki katika kipesa, uwabariki katika kazi, uwabariki katika kuvaa, uwabariki katika manyumba, mubarikiwe katika mandoa, mupate amani. Ulevi kuache, usharati kuache leo, upokee wokovu ya kweli. Hivi umekutanana na wokovu kupitia baraka zilizo katika Yesu tangu siku ya leo, wala usirudie tena. Na waombea sasa baraka za utume, nafungua vyote vilikuwa vinafungwa, mimi nawapatia kwa jina la Yesu. Na mimi natumia funguo ya kufunga, nafunga kila mabaya yote dunia ilikupiga kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Amen. Amen, amen. Mbele pale madhabahu kwa hii dakika moja. Huyu ndugu ambaye yuko na filme, mimi nakuhitaji hapa wakusaidie.